Wakati niko msichana msichana nilikuwaga na kavulana kanaishi Dubai. Ni story ndefu kidogo, na kwa kutaka kuieleza vizuri zaidi, Aunty Ezekiel utanisamehe.
Tupe tu kwa ufupi.
Kwa kutaka kuielezea vizuri zaidi ieleweke, ni yule mwanaume ambaye alimuoaga Aunty Ezekiel Dubai.
Aflo Aflo. Aflo Aflo.
Afa?
Anaitwa Aflo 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 ambaye si yuko Dubai au?
Alimuoaga Dubai.
Ni huyu ambaye alikuwa naye Sunday.
Sunday. Walikuwa jina lingine wanamuita sijui nani, Monani sijui Monani sijui.
Sio huyu ambaye alikuwa naye baada ya kuachana na Muzia baba katikati.
Nope.
Ah, okay.
Alikuwa alishaoaga before huko. Unanielewa? Kwa hiyo yule alikuwa mwanaume wangu mimi kabla ya Aunty Ezekiel.
Kabla ya Aunty Ezekiel. Okay.
Kwa hiyo ilivyokuja Dimonte, walikuwa wanamuitaga Dimonte, sio Dimonte, yes.
Dimonte.
Kadogo dogo kama wewe. Kwa hiyo yule nilivyokuwa niko naye mimi, kuna kipindi aliniletea container la vitu vya ndani pamoja na magari na vitu kama hivyo. Mashallah, nina bahati ya kupendwa. Na mwanaume akinipenda mimi ananiridhia kunipa kila kitu. Ananikabidhi kila kitu. Akawa yeye na familia yake hawako sawa. Nilijaribu kuirudisha yeye na familia yake kuwa sawa. Akaniambia unawatengeneza hao, hao ndio watakaokuja kuwafanya mimi na wewe tukaja kuachana. Na ni kweli kitu ambacho alichokisema kilikuja kufanya kazi baadaye. Baada ya kuona mimi nimeletewa vitu, nimeletewa magari na vitu kama hivyo, familia ikaanza maneno sasa. Maneno, maneno. Ikafika kipindi mimi mpaka nikapelekwa mahakamani kwamba wanahitaji vitu vya kaka yao. Yes. Nikapelekwa mahakamani, kesi nikasimamia. Mwisho wa siku aliniambia mahakamani pale pale, nilikwambia usidili nao, ndugu zangu mimi nawajua. Mwisho wa siku mimi siwezi kuwa sawa na wewe, lazima nitakuwa kwenye upande wa ndugu zangu.
Familia.
Kwa mtajua wenyewe unamaliza vipi. Kwa hiyo ilivyotokea pale, mimi nashukuru Mungu nilikuja kushinda kesi. Lakini baada ya hapo mimi nilikuwa nimetoa magari kila kitu nini na nini. Kwa hiyo kushinda kesi ikatakiwa vitu virudi, alafu nianze kugaiwa vitu vyangu. Nikasema mimi sihitaji chochote, wao wafanye maisha yao na mimi nifanye maisha yangu.
Maisha.
Kwa hiyo tokea hapo yule mwanaume akajisikia vibaya kuendelea kuwa na mimi. Kwa hiyo tukawa tumeachana hivyo, akawa na mwanamke mwingine, akaja kuwa na mwanamke mwingine tena, ndo akaja kuwa na Aunty Ezekiel mpaka kufikia kumuoa. Kwa hiyo kipindi ambacho tunahangaika vile mahakamani ndio kipindi ambacho nilichokuwa natandikwa vyombo. Kwa hiyo ilinibidi na mimi nikawa nikienda hospitali kila ninachoumwa akieleweki na nini. Mwisho wa siku mpaka hospitali akatushauri kwamba ingieni upande wa pili. Yes. Kwa hiyo ndipo hapo nilipoanza kujua kwamba kuna mambo ya ndele na vitu kama hivyo. Na si haba, mashallah, dua zinasaidia sana. Sana. Yes, sana. Na mpaka leo na mpaka sasa hivi nipo kwenye hiyo misingi na jitahidi. Kuna vingine siwezi kuviomba mimi mwenyewe bila ya usaidizi wa mashehe kuniweka kati na kunisomea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nasoma sana, nasomewa sana Qur'an. Ndele vile kwa mganga wa manyanga labda ifikie kipindi sasa kwamba inahitajika ili jambo bila manyanga aliendi. Of course itafanya.
Hata sasa ikitokea.
Hata sasa hivi yani wewe umenifanyia jambo, limetokea jambo kwamba natakiwa nifanye hivyo. Nafanya ili mradi kupata uhai wangu mimi niweze kuendelea kwa sawa.
Okay. Huyo mwanamume ambaye umemsema wa Dubai, ina maana alishawahi kutoka kimapenzi na Aunty Ezekiel au? Kwa nini ulisema alimuoa?
Alimuoa kabisa. Tena baada mimi kuachana naye akawa na wanawake kama watatu. Ndio akaja kumpata Aunty Ezekiel. Akamuoa kabisa.
Ndio kuna zile picha ambazo zinasambaa kipindi fulani za nyuma Aunty Ezekiel, za harusi ya Aunty Ezekiel.
Yes, za harusi, yes, yes, yes.
Ah, okay.
Yeah.
Ushai kwenda kwa mganga labda kumroga mtu yeye ashuke huo upande?
Mwenyezi Mungu anusuru. Mwenyezi Mungu anusuru kwa hilo.
Haujawahi.
Sijawahi ila kwenda kusafisha nyota. Unataka kutoa nyimbo zangu labda sijui zifanye labda hivi, sijui hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Au mambo yangu mimi mwenyewe hivi na hivi na hivi. Hivyo vitu vya kawaida vipo. Yes, hivyo vitu vya kawaida vipo.
Hii inaonyesha dhahiri kwamba sio Darleen peke yake. Inaweza ikawa hata wasanii wote wa WCB wanafanya hivi.
Huwezi kumsemea mtu nafsi yake. Hapo umeniuliza kwa upande wangu mimi, kwa sababu hivyo vitu ni vya siri, huwezi kuanza kusema tena tunaenda si tutafanya hivi, sio kweli, kwa sababu kila mtu pale yupo kwenye kutafuta ugari wake, lakini tuko timu hiyo.
So, Timu moja.
Hata Rayvanny atakaposema aende kwa mganga, hata kama Mbosso akisema aende kwa mganga, Zuchu mimi niende kwa mganga, sio kwamba tuharibiane sisi wenyewe, bali kila mtu anatengeneza, kwa sababu kuingiza ile kwenye kampuni, hata akifanikiwa mmoja, ile hela ya yule ndio Simba atakayechukua kuwekeza tena kwangu mimi. Unanielewa sijui?
Ndio.
Yes.
Sawa. Sasa hivi una mjamzito na unatarajia kupata mtoto. Hapa katikati, Mungu akijalia, najua utajifungua salama.
Inshallah Mungu akijalia.
Mwenyezi Mungu yupo na hatumii ndele kwenye hili.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Tutarajie kazi yoyote ya Queen Darleen kutoka katika kipindi hiki ambacho pia yuko na hali hii?
Kwanza ilikuwa ni toe nyimbo hata kabla ya kuonyesha tumbo na vitu kama hivyo, waanze kuona kwenye nilio. Lakini kutokana na vile kuumwaumwa kwangu sana, na nilikuwa natakiwa niende nikashuti Arusha, safari vile kutoka na nini.
Okay.
Kwa hiyo ikashindikana mpaka mwisho wa siku juzi ndio Ken akaja kusema kwamba amepata sehemu moja Bagamoyo ambayo tayari mimi nimesha expose tumbo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kilichokuwepo tu sasa hivi ni walichonishauri tena majuzi ndio tumetoka kuongea kwamba akishatoa album Mbosso na Lava Lava ndo nije na mimi
EP.
nitoe kazi, nitoe album kabisa. Mimi sitafanya EP, mimi nitatoa album tu moja kwa moja. Na wasanii wengine watakuja kutambulishwa.
Haya, lolote la kutuambia watu wako Wasafi, sisi wakina Mchaga OG, chochote kile cha kuambia Isiaka Mtoro, chochote.
Chochote cha kuambia kwamba inshallah nipo katika kipindi kigumu na kirahisi pia, kwa sababu wengi wanatamani kupata watoto. Mtu ukiwa kwenye ndoa unatamani kuwa na faraja, unasema faraja ni mtoto. Lakini mwisho wa siku ukiwa katika hali hii, ina uadui, ina shirki, ina unafiki, ina kila aina ya mitihani. Kwa hiyo ninachoomba waniombee mashabiki zangu niweze kujivua salama inshallah. Na hata tatizo itakapokuja kunikuta, basi sitapenda ashirikishwe mtu mwingine yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mipango yake mwenyewe amepanga, na nifanyie wepesi kila jambo inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Na pia vile vile katika upande wa sisi wanawake, kwa historia yangu fupi, kwa sababu nimeeleza kiufupi sana, wasijaribu kukata tamaa. Kile unachokihitaji wewe katika nafsi yako kipiganie, kigombee mpaka kifike sawa. Nina imani hakuna mkamilifu, na kama kukiwa hakuna mkamilifu, usibabaishwe na yule ambaye anakuambia maneno yale ya kuwa mwenyewe pia si mkamilifu.
Okay.
Kwa hiyo changamoto unazozipitia mawili, ukija kuzisema katika jamii upate msaada, unaweza ukaumizwa zaidi. Na ukasema kwamba huko unapokimbilia kwenye msaada ndo ukaenda kuharibika zaidi na zaidi na zaidi. Kinachotakiwa cha kwanza, serikali yako kuu iwe kichwa chako. Usikate tamaa kwa kuwa hauna mtoto hujazaa. Usikate tamaa kwa kuwa umezalishwa eti baba mtoto hakujali wala hamjali mtoto. Usikate tamaa kwa kuwa eti umezaa na mwanaume tajiri mwenye mafedha lakini anadili yeye na mtoto tu, hakujali wewe. Pambana wewe kama wewe, angaika wewe kama wewe. Hakuna mtu ambaye anaipenda kupitia katika maisha magumu au mazingira magumu, hakuna. Ila ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anakuweka katika hiyo nafasi na akiamini kwamba wewe unaweza na utashinda. Kwa hiyo wanawake wengi nawatakia maisha mema katika ndoa zenu na msiokuwa na ndoa. Alafu pia vile vile tujue kuzaa si kupata. Kwa sababu wapo wengi wamezaa na mabiligeti, lakini mwisho wa siku wanalea watoto wenyewe. Wapo watu wamezaa na watu wenye pesa mpaka wanachanganyikiwa, mwisho wa siku wanalea wenyewe. Kikubwa kinachotakiwa subira tu. Ipo siku Mwenyezi Mungu atakujalia utapata wako, mtapendana hata kama ukiwa hauna mtoto.
Inshallah. Inshallah. Queen Darleen, tunafahamu kwamba hii hali ulikuwa nayo muda kidogo, na kipindi wakati mnatoa wimbo wa quarantine, pia ulikuwa katika hali hii.
Yes.
Mimi natamani kujua ulitumia nguvu gani kujificha, watu wa Tanzania wasijue kwamba Queen Darleen ni mjamzito, na namna ambavyo ulikuwa unacheza kule kwenye ule wimbo style na hali uliokuwa nayo, vitu kama hivyo.
Ndio. Unajua katika kufanya kitu Wewe mwenyewe mtu ambaye uamue watu wajue ama wasijue. Na hata kama ningeamua kuendelea kuficha mpaka leo, na imani kuna watu wasingejua. Wangekuwa wanahisi tu kwa sababu tayari kuna watu wengine walikuwa washasema kwamba ana mimba hivi na hivi. Kwa hiyo mpaka siku ile anazinduliwa pia Zuchu, walikuwa wanasema kwamba EP yake siku ile ya kwanza kabisa pale kweli nilikuwa na mimba. Akasema Darleen ana mimba si hivi na hivi na hivi na hivi, lakini walikuwa hawana uhakika. Ilinipa wakati mgumu na pia sio mgumu, kwa kuwa kwanza kudance, napenda kudance. Ila nilikuwa sitaki Watanzania wajue kweli nina mimba, kuhakikishia.
Kama mjamzito.
Kwa nilikuwa nikifanya mazoezi, nafanya kidogo napumzika, nafanya kidogo napumzika, nafanya kidogo napumzika. Hata kwenye kushoot ilikuwa hivyo hivyo. Lakini huwezi amini, kwenye kushoot nilifanya take mbili tu.
Wow.
Mbili tu. Nikawa nimemaliza kila kitu. Nashukuru katika mavazi walinitengenezea mavazi kama yale ya kulalia. Kwa hiyo ikawa nimeificha hiyo.
Ficha, okay.
Wengine wengi walikuwa wanasema, hii hapo tunaiona, lakini wanasema tu ila uhakika kabisa kuona kwamba ile ni tumbo, ile mimba ni hamna. Na wengine ndio walipokuja kusema kabisa Darleen ana mimba, akacheza kabisa vile na hivyo. Kwa hiyo wengi wakawa, na mimi nilikuwa tayari nimeshajiandaa, kwa hiyo nilikuwa na picha zangu za zamani. Kwa hiyo vile wanavyosema na mimba sio, na mimi nikanatandika picha zangu za zamani.
Picha za
Kwa hiyo ikawa kabisa swala la mimi kuwa na mimba limekuja kufa.
Kufa, okay.
Walipata uhakika baada ya siku ambayo Zuchu anafanya shote na Mlimani.
Zuchu anafanya show. Okay. Watu pia wanajaribu wana maswali mengi kuhusiana sana na ukaribu wako wewe na Zuchu. Watu wanauliza ukaribu wako wewe na Zuchu upoje, kwa sababu Watanzania wengi ama watu wengi wanaamini kwamba panapokuwa na wanawake wengi ambao wanafanya kitu kimoja, kunakuwa kama hakuna maelewano hivi, kunakuwa kuna mambo ya uchuki ndani yake, kunakuwa kuna mambo ya wivu ndani yake na vitu vingine kama hivyo.
Yes, ni kweli. Kweli.
Uhusiano wako wewe na Zuchu upoje?
Zuchu mdogo wangu. Na ni uzuri, unajua mnapokuwa kwenye team, ukiwa kwamba ile wamevamia tu, hamjajuana tabia, ni ngumu kukaa pamoja kiukweli, inakuwa ni ngumu. Lakini Zuchu amekuja pale amesota almost karibia miaka 4, na kwa ni watu ambao tunaojuana vizuri kabla Zuchu hajatoka mpaka anakuja kutoka. Na naomba Mwenyezi Mungu amjalie asije akabadilika tabia, ni yule yule. Sana sana sasa hivi nipo katika kumsupport zaidi na zaidi. Kwa mapenzi yanazidi zaidi, tunazidi kupendana zaidi kwa sababu tunazidi kushirikiana. Asichokijua namuelekeza, anapokosea namuelekeza. Sio watu wa kufichana. Na ndio maana WCB nzima unaona tunaishi kwa mapenzi. Kuanzia WCB for life mpaka watu wa maredio wa Wasafi, mpaka TV ya Wasafi, yani ile ukiinclude neno Wasafi wote unaona wote wanaishi kwa amani na furaha kwa sababu wote tuna upendo.
Safi. Wasafi.
Hicho ndo kikubwa.
Hakuna zile chembe chembe za wivu kwamba huyo amekuja kuchukua nafasi yangu.
No. Au haiwezekani kwa sababu unajua mimi toka wewe Mchaga unaanza kufumbua macho, naweza kusema mimi unanikuta kwenye muziki, unaniona.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo hata ningekuja kufanyiwa uzinduzi ambao yani ukubwa, usingeuona ukubwa wangu. Kwa kuwa toka, yani ni sawa sana baba yako leo hii aje kusema kanunua bongo kama gari sio na nini, tofauti na unaiona nyumba ya pili. Unanielewa sijui? Kwa hiyo iko hivyo, watu wengi wanajudge kwamba Zuchu kafanyiwa uzinduzi mkubwa sana sio hivi na hivi. Alivyofanyiwa Mbosso pia walijudge kusema kwamba Mbosso kafanyiwa uzinduzi mkubwa sana. Which ile ni kampuni. Kila inavyokwenda kuzinduliwa msanii mpya lazima kifanyike kitu kikubwa zaidi.
Kikubwa zaidi.
Tukiwa kila siku tuko hapo hapo, hata nyinyi pia mtatuchoka. Lakini ile ndio inaleta maneno. Pale inapoleta maneno, mtu katika akili zako timamu unatakiwa uchanganue sasa kwamba wanaongea hivi, acha mimi nipinduke hivi. Alafu uimbaji wa kwangu mimi na Zuchu vitu viwili tofauti kabisa.
Tofauti.
Sana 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 sana. Naomba Mungu kila siku amjalie aendelee kufanya vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe na kutoka kwake kote kule katika kumtengenezea brand, lakini walisema kwamba tunambeba, anatengenezwa, Diamond ndo anamsaidia, Diamond anafanya nini. Lakini uweza amini sasa hivi kila siku zinavyokwenda anazidi kufanya vizuri.
Na wale wale waliokuwa wakimsema saizi ndio wanaanza kuwa mashabiki ambao wa moyoni wanampenda Zuchu. Kwa hiyo kitu kizuri hakijifichi.
Kabisa.
Hata ukileta roho mbaya vipi, hata ukisemaje, kizuri ni kizuri tu. Na unakiona kinaenda. Kwa hiyo kinachotakiwa kikubwa kwamba ni subira na kazi nyingi zitoke, maisha yaendelee.